Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya Mwana FA kuwa amesema, ametoa neno kwake kwa OMMYDIMPOZ kwamba OMMYDIMPOZ bwana yule mzee wake hatakiwi kumsamehe kwa sababu huu ujumbe wa Mwana FA unasema mkitelekeza watoto wenu muachane nao moja kwa moja, basi msirudi wakitoboa, kwa sababu inaonekana babake OMMYDIMPOZ amerudi baada ya OMMYDIMPOZ kuwa ametoboa. Kwa hiyo Mwana FA anasema mkitelekeza watoto wenu muondoke moja kwa moja ili muepukane na aibu kama hizi ambazo anazipata babake OMMYDIMPOZ, kwamba OMMYDIMPOZ alikuwa amenyamaza kimya, amekuwa msiri siku zote na nini, lakini mzee yeye anataka nchi mjue yeye ndo babake OMMYDIMPOZ na watu wamfahamu kupitia OMMYDIMPOZ. Kwa sasa Mwana FA anasema hiyo sio kweli bwana, kwa sababu OMMYDIMPOZ pia ameweza kumkataa kwamba bwana wewe kunilea, kwa hiyo tuendelee tu kuishi hivyo hivyo kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo, kuwa karibu na mimi usiwe karibu na mimi kwa sababu ya kitu fulani. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Huyu hapa akaja akasema jamani, OMMYDIMPOZ yupo sawa kabisa, mimi namuunga mkono 100% kwa sababu mimi nimepitia magumu kama aliyopitia OMMYDIMPOZ, kwa hiyo naongea kitu ambacho ninakijua. Anasema wazazi wakome kutelekeza watoto wao, mnaobisha mmepata malezi ya wazazi wote wawili. Yakaja akasema uelewa mdogo, kwani kutokulelewa ndo kunafanya umchukie mtu. Wewe kikubwa umekuwa inatosha, hata kama ingekuwa wa mtaani still umekuwa na umetambua ulitelekezwa, but do your best kumsaidia babako ili upate pepo. Yakaja akasema uwe na heshima wewe, maana watu tukikusimulia utalia, alafu pepo gani unayoiongelea wewe? Tena hili ni fundisho kwa wazazi wenye tabia kama hiyo, wakome. Naonekana na wewe pia una tabia kama hiyo, mpumbavu mkubwa wewe. Huyo ana hasira, naonekana kweli huyo alikuwa kwa kutelekezwa. Kwa sababu kwamba sawa, lakini na watoto muache kutumia majina yao sasa, kwa sababu OMMYDIMPOZ anatumia Omari Nyembo na yule mzee anaitwa mzee Fanani sijui Nyembo. Mwingine akaja akasema kabisa waache ili wawe na furaha zaidi. Hakuna baba anayekimbia majukumu, ila kuna sababu behind ambazo hazizungumziki. Maana wanaume sio kama wanawake ambao binafsi huwa hawaoni tabu kusema maovu ya wababa kwa watoto. Yakaja akasema watoto wa kimaskini wataongea nini? Maana wazazi hawatusaidii kitu. Kwa hiyo tukifanikiwa tusiwasaidie, hawako sawa hawa wasanii. Mzazi hayuko kwa ajili ya kutufanya tutimize ndoto, amsaidie babake. Mwingine akaja akasema kwamba ukisutwa na babako basi usitumie ubini wake. Ukisuswa na babako basi usitumie ubini wake, maana ukitumia ubini wake maana yake umechagua awe babako. Sasa usimkatae, maana unatumia baraka za jina lake. Akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba wewe upo mtoto. Imagine unapata wapi power na akili ya kuweka jina jipya? Kwa mfano na mama yako ndo amekuandikisha hivyo kila kona, na ukikua kazi inakuwa kubwa kubadili dokumenti zako, ndo maana wanabaki hivyo hivyo. Mwingine akaja akasema nafikiri iwekwe sheria, mwanaume akimtelekeza mtoto alafu atake kumrudia basi ahukumiwe kunyongwa hadi kufa. Watu msikiliza hapo OMMYDIMPOZ akizungumza.
Assalamu alaikum, naitwa OMMYDIMPOZ na katika kusherekea siku yangu kuzaliwa leo na ujumbe kidogo, na ujumbe huu unanigusa mimi moja kwa moja na umeegemea zaidi kwa wazazi. Kama mmeweza kuona picha, video, ishu inayomhusu babangu mzazi. Kitu ambacho nimeweza kukiona hapa ambacho na watu wengi watakiwa tujifunze kwa waliobahatika kuwa wazazi miaka hii ambayo kuna mitandao Na ambao wanatarajia kuwa wazazi, ni kwamba hakuna kitu bora utamtendea mtoto kama utamwonyesha mapenzi, kwamba unamjali, unamkea hata kama hauna kitu. Hicho ndo kitu pekee katika maisha yangu mimi naweza kusema nilikikosa, kwa sababu nililelewa katika mazingira ambayo namuona mama tu tangia nimezaliwa mpaka nakua, na kwa bahati mbaya mamangu akafariki wakati bado niko primary school. Katika msiba wangu baba, msiba wa mamangu, baba sikumuona, hakunitafuta hata kunipa pole. Unajua ni mtu ambaye alikimbia majukumu moja kwa moja, lakini Mwenyezi Mungu siku zote ndo anajua siri kubwa ya maisha. Yule mtoto ambaye alikuwa hathaminiwi na hana thamani akaja kuwa mtu fulani. Ndo sasa hivi kinachoendelea na ndo kilichotokea. Baba yangu kwenye familia yake yeye ana watoto zaidi ya 15 ambao hao walilelewa na yeye kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa nje ya ndoa. Lakini sasa hivi baba anataka atambulike ni Baba OMMYDIMPOZ. Hataki kusikia chochote. Yeye anachotaka ni kama mimi babake OMMYDIMPOZ. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanatakiwa wafahamu kitu kimoja, ni kwamba mimi sijawahi katika maisha yangu kuwa na ukaribu wowote na babangu. Hajawahi kunilea, hajawahi kunisomesha, hajawahi kufanya kitu chochote. Yaani sijui kwamba sina hata kumbukumbu kwamba hili daftari nilinunuliwaga na babangu. Cha kwanza. Cha pili, mara ya mwisho nimekutana naye babangu inawezekana ni miaka 20 kama iliyopita. Wakati tumekutana na mzee wangu, nikajaribu kumdadisi na kuona ni mtu wa aina gani. Nikamuuliza okay, kuhusu familia yake, okay, ndugu, na nataka tu kufahamu. Mzee wangu akanijibu okay, na watoto 14, kumbuka kitu kama hicho. Akaniambia ila kuna mtoto mwingine, kuna mwanamke nilizaa naye, huyo mwanamke lakini mtoto sijai kumuona. Nikamwambia vipi ulimtafuta? Akanijibu nimtafuta nini? Yeye akikua atamtafuta babake. Umeelewa? So the same story ina relate na mimi kwamba kwa sababu hata mimi nimekuja kukutafuta, kwa hiyo ina maana ndo style hii yake. Na kitu ambacho mpaka leo siwezi kukisahau bado kinanisumbua ni kwamba inawezekana vipi mzazi mwenzio uliyezaa naye umeshindwa hata kumzika, umepata taarifa basi hata labda pengine ulikuwa mbali, basi hata kufika msibani kutoa pole na kujua maendeleo ya mtoto sasa itakuwaje na nini, ukakimbia moja kwa moja. Umeelewa? Baadaye mtoto kidogo Mungu amemjalia, amempa hatua, ndo kama sisi wengine umekuwa na jina, mzee anakwambia kwamba mimi ndo babake fulani, na hataki kuambiwa wala kusikia yeye kwamba yeye ni Baba Dimpoz tu. Hataki kusikia story kama ana watoto mwingine labda anaitwa nani nani, no, yeye ni babake Dimpoz. Kwa hiyo akiona waandishi wa habari ndo kama hivyo atawafata, akiona sijui nani ataenda atafanya naye interview, atafanyaje, yani ili mradi tu amjue kwamba yeye ni mtu fulani. Kwa hiyo kitu nachoweza kusema hususan kwa ndugu zangu wa Clouds ambao sasa hivi mnafanya tamasha lenu la Fiesta na mmemtumia mzee kama content ya kwamba tu, ili kuendelea na hii hype ya hii wiki ya Fiesta, sasa tumtumie na huyu mzee kwa sababu anaonekana na maisha fulani ambayo pengine ya chini kukompea na mtoto wake anavyoonekana, labda star anaishi maisha mazuri na nini. I know hiyo content kwenu inawasaidia, pengine ina manufaa kwenu, na kwa upande wangu kwa namna moja au nyingine inaweza labda ikawa inaniharibia kwa sababu mmeattach jina langu na issue ya mzee. Nataka tu kuambia nyinyi pia ni mabalozi wazuri sana ambao kila siku mnaongelea kuhusu ishu za wazazi na watoto wao. Nafikiri pia mtumie sasa huu ujumbe wangu kuwaelimisha wazazi wanaotelekeza watoto kwamba hujui yule mtoto kesho atakuja kuwa nani. Na mimi nashukuru Mungu maisha.